Ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa umetangaza kupunguza zaidi idadi ya wafanyakazi wake na kuwaagiza raia wote wa Marekani waliopo DRC waondoke mara moja kutokana na hali tete ya usalama. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ubalozi leo, ndege za kibiashara bado zinapatikana kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili na mipaka bado ipo wazi kwa wale wanaotaka kuondoka nchini humo. Hata hivyo, ubalozi huo hautatoa huduma za kawaida za kibalozi ikiwa ni pamoja na mahojiano ya visa hadi itakapotangazwa vinginevyo. Umetoa mwongozo ufuatao kwa raia waliopo DRC. Ondoka nchini mara moja kwa kutumia ndege za kibiashara ambazo bado zinapatikana. Hakikisha hati zako za kusafiria ziko tayari na uwe na begi la dharura lenye mavazi, dawa na vitambulisho muhimu. Epuka mikusanyiko mikubwa na maandamano. Uwe makini na mazingira yako na epuka kujionesha hadharani. Kuwa na mpango wa dharura wa kibinafsi ambao hautegemei msaada wa serikali ya Marekani. Hifadhi chakula na maji kwa matumizi ya dharura ikiwa italazimika kusalia nyumbani kwa siku kadhaa. Fuatilia vyombo vya habari vya ndani kwa taarifa za hivi karibuni kuhusu hali ya usalama. Lakini pia wakawa wametoa mawasiliano ya dharura kwa Wamarekani ambao watakuwa wanahitaji msaada huo. Ubalozi huo pia umewashauri raia wa Marekani kujiandikisha katika programu ya Smart Traveler Enrollment Program ili kupokea updates ya usalama na kufuatilia matangazo rasmi kupitia Facebook na X. Tangazo hili linakuja wakati hali ya wasiwasi ikiongezeka jijini Kinshasa, ikiwa maelezo kamili kuhusu hali ya usalama hayajatolewa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.